Ya, kwa majina naitwa Ramadhani Rashidi almaarufu Toloka. Kazi yangu ni dereva wa bodaboda, pia ni kiongozi wa bodaboda, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda. Pia mmenitembelea ofisini kwangu, shughuli zangu ndo kama hivyo, ofisi yangu, vinywaji vikali, vileo yani namaanisha. Napatikana pande za Voda, ndipo ambapo makazi yangu maalumu na ndipo shughuli zangu ninapofanyia. Naangalia Subra Media, asanteni.
Nataka kuchukua kata ya kwanza nijimwagie mwilini, naona mlango umesukumwa hivi kwa nguvu, nikiangalia ni yule shemeji yangu, na yeye amekuja wapi? Amekuja mle bafuni na yeye anataka aoge. Nikamwambia, shemu, mlango haukuwa na komeo kutokana na vyoo vyetu vya Uswahilini kama unavyojua hivi, mara nyingi huwa hakuna komeo.
Mlango haukuwa na komeo. Eh.
Akawa amesukuma mlango kwa nguvu, ameingia. Nikamwambia, shemu, vipi mimi naoga? Ananiambia, wewe nilikuambiaje siku ile nakupigia simu? Si nilikwambia uwe kama mtoto wa kiume. Sasa unashangaa shangaa nini? Hapa leo tunaoga wote. Mimi nikaona bwana huyu tayari mtu ashanipanda kichwani. Na mimi nikafikiria mazingira, nikaona sio jambo sahihi. Mimi nikachukua nguo yangu nilivaa haraka haraka sana, alafu nikawa nimemsukuma nami nimetoka nje.
Lakini wakati huo alikuwa bado yeye na nguo yake na wewe na nguo yako.
Yaani aisee, sijui nisemaje, sijui yani. Yaani yule kiukweli yeye alishajiandaa kuoga. Nikisema alishajiandaa kuoga manake utajua tu mazingira yalikuwaje.
Ilikuwaje? Ni kweli, ni kweli.
Alishajiandaa kuoga.
Du.
Mimi baada ya kutoka nje kulikuwa na mpangaji mwingine ambaye alikuwa anakaa nyumba kubwa, maana sisi tulikuwa tunakaa mabandani huko. Ikabidi nikamwamshe yule jamaa, nimwambie kwamba bwana, mimi huko nimepoteza funguo, naomba unisaidie kuja kuvunja kufuli. Nikawa nimeenda pale, yule jamaa alikuwa anaitwa Baba Fadiga, nakumbuka jina lake.
Na mpangaji mwenzenu huyo.
Baba Fadiga, mpangaji mwenzetu, Baba Fadiga, Baba Fadiga. Vipi bwana? Nikamwambia bwana, na shida mwenzio, njoo unisaidie. Jamaa kama ametoka kule, shida nini? Nikamuelekeza bwana, nimepoteza funguo. Sikutaka kumwambia kama kufuli langu limefanyeje, limebadilishwa, maana na yeye angehisi jambo na angeniuliza nani aliyefanya hicho kitu kwa na ilikuwaje mazingira yakafikia huko, maana lile jambo mi sikutaka liwe wazi sana, kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe siamini kinachoendelea na sikufikiria na sikufurahia pia.
Ndio kwa shemeji. Na ilikuwaje? Na ukulifurahia sana.
Baada ya jamaa kunisaidia kuvunja lile kufuli, mimi nikaingia ndani nikaenda kulala, ila wakati huo nilikuwa na hofu na wasiwasi na mashaka, kwa maana sikutegemea au sikutarajia mazingira kama yangekuwa vile. Asubuhi nilipoamka sikutaka hata kusalimiana na shemeji yangu tena, kwa sababu niliona mazingira hayako sawa. Mimi nikaamua kuondoka zangu. Nilikaa siku ya kwanza sikurudi nyumbani. Siku ya pili pia sikurudi nyumbani, yani niliacha nyumbani kama palivyo na nilitoka hapana kufuli. Mimi nikawa nimekaa bana huku najiuliza huko niliko kwamba sasa nyumbani narudi katika mazingira gani. Siku ya tatu shemeji yangu akawa amenitumia meseji kwenye simu, ananiambia sasa wewe kwa sababu unajiona mjanja na hujataka kurudi na umenikwepa, mimi mambo yote nakuja kumueleza nani? Rafiki yako atakaporudi.
Du.
Nakuja kumueleza kila kitu ambacho wewe mimi umefanyeje? Umenifanyia.
Unaona ukawa unajiuliza kitu gani yani?
Mimi nikaa najiuliza kitu gani ambacho mie nimemfanyia, wakati huo nakosa hata stamina, nakosa balance juu ya kufanya kitu chochote. Baada ya hapo nilikosa nguvu kwa kweli. Nikatoka hapo, kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Dula, jina maarufu Dula, yule alikuwa anaitwa Abdalla. Nikawa nimemuendelea, nimemuelekeza kwamba ndugu yangu we, mimi nimepitia mazingira haya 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 mpaka hapa, lakini bado mpaka kufika muda huu siamini kama haya mazingira ni sahihi au sio sahihi, yani naona kama naota, lakini hali ilivyo ndo hivyo. Yeye akaniambia sikiliza, wewe usimlazie lazie damu, wewe kama vipi pita naye. Hiyo bahati, yani ningekuwa mimi nisingeacha. Nilisikiliza maelezo yake, lakini nikasema hapana, hapana ya
Wa last time. Mimi bwana naomba nikukumbushe jambo.
ndiyo
Unajua kutokana na simulizi jinsi unavyoitoa, yani inakwenda unafika wakati inasikitisha kwa sababu kuna mgawanyiko ambao unaotokea hapa ambao unatengenezwa na sumu za mwanamke.
ndiyo ni kweli, ni kweli,
Hivi unaweza ukaambia watazamaji kabla hatujaendelea, yule rafiki yako alikuwa anaitwa nani? Kwa sababu kule mwanzoni hukuambia yule rafiki yako anaitwa nani.
ndiyo. Yule bwana rafiki yangu sitoweza kumtaja jina lake moja kwa moja kwa sababu yule mpaka leo bado mimi ananichukia Na naamini kama hicho kitu mimi nilikifanya kwa mke wake baada ya yeye kupewa maelezo.
Sawa.
Lakini yeye alikuwa anaitwa Baba Jonathan.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Baba Jonathan.
Baba Jonathan.
Ndo alikuwa anaitwa, ila jina lake
Nimekuelewa.
yani mimi mwenyewe yani hiki kitu huwa nikifikiria kama hivi huwa kinaniumiza sana, kwa sababu sikutarajia kama ningepitia kwenye mazingira kama hayo.
Do. Aha.
Lakini baada ya kupata ushauri wangu kwa Bwana Dula, ananiambia bwana wewe kama vipi pita naye, nikamwambia huu ushauri sio nini, sio sahihi. Mimi nilikuwa naangalia uzito wa ndugu yangu kule tulikotoka, tulioyafanya, tuliosaidiana mpaka hatua tulipofikia. Nikaachana naye. Nikamtafuta rafiki yangu mwingine, yule sasa hivi sijajua yuko wapi yule. Yule jina maarufu alikuwa anajiita Tamba, alikuwa anajiita Tamba. Nikamwendea, nikamuelekeza na yeye akaniambia ndugu yangu hayo ni nini? Ni majaribu. Wewe hicho kitu usikitekeleze, kiache, kwa sababu ukishakifanya kitakugharimu zaidi ya tofauti na ambavyo hujafanya. Mimi nikaamua sawa bwana.
Ni kweli.
Ni kweli. Baada ya muda rafiki yangu akanipigia simu aliporudi katika safari yake.
Safari yake.
Akaniambia bwana njoo na maongezi na wewe. Mimi nikasema inawezekana rafiki yangu labda ana jambo jingine huko alikotoka, kuna mchongo anataka kunishirikisha au fursa, maana aliniambia anaenda kwenye majukumu.
Unakwenda kuna fursa.
Nikaenda hapa nikakutana naye, akaniambia bwana, cha kwanza kabisa akaniambia ni ndugu yangu, hapa hakuna salamu, hakuna nini wala nini.
Du.
Ulioyafanya yote kwa shemeji yako mimi nimeshafanyaje? Nimeshaambiwa. Kumbe wewe mwanangu, mimi nakaa na wewe kama ndugu yangu, mwanangu, tunashauriana mambo mengi, kumbe unanizunguka. Ina maana mwanangu wewe yani hauna uvumilivu kwa shemeji yako mpaka unamfuata chooni, mambo yote mimi amenielekeza kwamba wewe ulikuwa unamfuata chooni, ulikuwa siku nyingine unamgongea usiku, mimi hapa nimesafiri, ulikuwa unagonga mlango unalazimisha na wewe ulale ndani mwake, mlale pamoja.
Unanisnichi.
Mwanangu, hayo sio maisha. Yaani mpaka kufikia leo hii undugu na mimi umefanyeje? Umeshakufa na tusijuane na tusifanye lolote.
Umekufa.
Yaani tena ninavyokuambia mwanangu, yani wewe kama vipi hapa, wewe unafanyeje hapa? Nyumba hii wewe hama. Mimi sitaki ukaribu wowote na mazingira yoyote na wewe. Mimi nikamwambia ndugu yangu, wewe mimi unanifahamu, tumetoka mbali. Mambo yako wewe unaniambia ni mimi siko tayari hata kukusikiliza. Yaani kwa jinsi ulivyonitia hasira, mambo ulionifanyia ni mambo makubwa, ni mambo magumu. Ni mambo ya kunyata. Kwa hiyo bwana wewe, mimi naomba kuanzia sasa hivi hapa mwanangu, yaani tusijuane kabisa. Maana haiwezekani mimi unanifanyia vitu vya ovyo. Amenihadisia vitu vingine ambavyo mimi hata wewe sijakuambia, lakini vyote yani wewe umevifanya kwa mke wangu. Kwa hiyo bwana, hayo mazingira kuanzia sasa hivi mimi sihitaji. Mimi nikawa nimewaza bwana, kulingana na mazingira nikasema sawa, haina shida. Wazo nililokapata mimi ni kwa sababu pale pameshatokea uhasama tayari. Nikaamua bora nifanyeje? Nihame tu kwenye ile nyumba. Lakini wakati huo kabla sijahama, na ndugu zake yule rafiki yangu walikuwa wanakuja wananishambulia mimi kwa kitu ambacho nimemfanyia nani?
Hayo kwamba rafiki yako alikwenda kusema mpaka ndugu zake, kwa wazazi wake, ndugu zake.
Rafiki yangu. Mpaka ndugu zake alikwenda kuwaambia, nao wakawa wananishutumu, wananiambia hivi, wewe huyu jamaa ulikuwa wa kumfanyia mambo kama hayo? Angalia kwanza mlikotoka. Angalia. Nikamwambia jamaa, mimi sijafanya, hapana, yeye hawezi kutudanganya sisi.
Aise.
Kwa hiyo wote wakawa wamenishutumu mimi kwa kiasi kikubwa kwamba huyu jamaa amemfanyia mwenzake vitu vya ovyo. Ila mimi kwa sababu ukweli na ujua ndani ya moyo wangu sijafanya hicho kitu, mimi nikaona bora ile sehemu nihame ili kuondoa uhasama. Rafiki yangu huyo sasa hivi sijajua yuko wapi, lakini na imani ipo siku hii simulizi anaweza akaiona au inaweza ikamfikia. Kama ataona, basi aamini ya kwamba mimi hilo jambo sijalitenda kwake na wala sikuwa na hilo wazo. Hata kama atanichukia, lakini mimi yeye nilishamsamehe kwa sababu najua yeye hana makosa. Makosa ni ya watu wengine. Lakini aisee.
Last time. Oya last.
Baba.
Bwana pole sana mwanangu.
Aisee.
Lakini mimi labda ningekuuliza kitu kwanza. Na kuuliza kitu kwa faida ya watazamaji, kwa sababu watazamaji pia unaweza ukawacha na sintofahamu katika hili.
Aisee.
Wewe baada ya yale yote ambayo yalitokea, yule mwanamke ulishia kukutana naye tena?
Baada ya kutokea hayo mambo, sikuwahi kukutana naye tena huyo mwanamke, na pia niliona kwamba kama ningesema nimtafute ningeongeza matatizo, kwa sababu tayari yalishakuwa ni matatizo.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikaamua tu kuachana nayo mambo yote, nikasema basi maisha Mungu ndo anapanga. Kaamua tu kuachana naye basi.
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu umezungumzia tu kwa rafiki yako kwamba Umeweka wazi kwamba hukutenda kile kitendo hata kama amekuchukia, lakini kuna ndugu zake ambao walishawahi kuja kukushambulia.
Ndio.
Lakini pia sio ndugu zake peke yake.
Ndio.
Lakini hata umma, inawezekana hili jambo huenda kuna watu walilisikia kwa manunguniko ya ndugu wa yule rafiki yako au mwenyewe huko alikopita labda. Lakini mimi naomba uiambie jamii, uambie watazamaji kwamba hilo jambo kama ulivyomwambia mshikaji kwamba mshikaji, mimi naamini ipo siku moja anaweza kaona hiki kipindi cha simulizi ya maisha yangu katika Subra Media.
Ndio.
Naomba uweke wazi kwenye eneo hilo, kwa sababu tunafanya haya kwa ajili ya kusaidia mambo mengine yasiendelee katika hali ambayo sio sawa.
Ni sahihi. Kitu cha kwanza na kitu muhimu ambacho naweza nikazungumza na ambacho hata watazamaji watakuwa wananisikiliza na kunielewa ni kwamba kwanza rafiki yangu inatakiwa aamini kwamba hicho kitendo mimi sikuhusika nacho, lakini pia hata kwa wale ndugu zake na jamaa zake ambaye aliwashirikisha kuhusiana na hayo mazingira, waamini ya kwamba hicho kitu mimi sikuhusika nacho na wala sikutarajia kufikia huko na wala sikufikiri tu katika akili yangu kwamba hayo mazingira yanaweza yakatokea. Lakini na cha pili na cha mwisho nachoweza kusema ni kwamba mtu yoyote anapokutana na changamoto yoyote, kabla hajaifikisha sehemu, inatakiwa atenge kwanza muda wa kutafuta uthibitisho wa hilo jambo. Uthibitisho ataupata wapi? Kwanza atamuoji mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, lakini pili atawakutanisha wote wawili, akawa anawaoji wakiwa pamoja.
Ndio.
Mimi naamini kwenye ukweli, uongo huwa unajitenga. Baada ya kufanya hivyo, mtu ndipo anaweza akapata namna ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi nadhani hilo ndo jambo sahihi zaidi na zuri zaidi.
Da, Rasta, pamoja sana.
Ndio. Pamoja Rasta.
Pamoja sana.
Haile Selassie hai.
Ndugu watazamaji wa kipindi cha Maisha Yangu katika Subra Media, kipindi chetu kinafikia tamati, lakini mimi ninaamini kabisa kwamba wewe kama mtazamaji utakuwa umepata kitu cha kujifunza katika maisha ya ndoa na maisha ya kirafiki katika jamii tunazoishi, kwa sababu tunaona migogoro mingi huwa inatokea na hii migogoro hatujui chanzo ni wapi, lakini katika simulizi ya leo ambayo tumepata kutoka kwa Rastamani aka Ulaya, naamini utakuwa umepata kitu cha kujifunza kwamba mwanamke kwa wakati mwingine sio mtu wa kumwamini au usiamini mtu yeyote pasipo kufanya uchunguzi. Ndugu yangu, mimi naomba nihitimishe hiki kipindi, lakini siwezi kuhitimisha pasipo kuwashukuru watu ambao wako nyuma ya kamera. Lakini moja kwa moja nataka nitoe shukrani hizi kwa mpiga picha wangu ambaye mimi napenda kumuita DOP lugha ya Kizungu, si mwingine ni Digo Spark. Umetisha sana kaka, nashukuru kwa kuning'alisha. Lakini pia moja kwa moja napeleka shukrani zangu kwa producer wa hiki kipindi na si mwingine Director Kishada. Umetisha sana, wewe ndio unanifanya mimi nikalie hiki kiti na kuendelea kushine katika screen yako. Nakushukuru sana. Lakini anayekuongozea kipindi hiki au presenter wa hiki kipindi si mwingine ni mimi presenter mwenye njaa Kizito. Baada ya kutoa shukrani zangu moja kwa moja kwa waandaaji wa kipindi na waongozaji na kila kitu, basi moja kwa moja nikukumbushe ndugu mtazamaji wa kipindi cha Maisha Yangu katika Subra Media, unaweza ukawa na hitaji la kufanya kipindi na Subra Media, basi kuna namba zinapita hapo chini ya screen yako, unaweza ukachukua hizo namba. Zipo namba tatu, kati ya hizo namba tatu namba yoyote utakayopiga unaweza kupata nafasi ya kufanya kipindi ukikutana na mimi Kizito presenter mwenye njaa. Lakini nikukumbushe pia Subra Media inapatikana Facebook kwa Subra Media TZ, lakini Subra Media inapatikana Instagram kwa Subra Media TZ, na huku YouTube nakukumbusha, YouTube utapatikana kwa Subra Media. Uache nafasi, lakini usisahau kusubscribe na kubofya kile kikengele kwa ajili ya kujipatia notification mbalimbali za taarifa mpya ambazo zinaingia katika channel yetu ya Subra Media. Pamoja sana.